Yes, ladies and gentlemen, by the way, tuko tena UDSM na of course tunaendelea na mazoezi au trainings zinaendelea mahali hapa, na leo katika kuendelea na training ikawa ni bahati zaidi kwa sababu moja kati ya wadhamini wa tukio letu hili la Mr and Miss UDSM yuko hapa, nikiwa namaanisha Mrembo Natural, na huyu ndo mkurugenzi mwenyewe. Mambo vipi?
Safi, za wewe?
Au niseme shikamoo?
Marahaba.
Alright, za kazi na majukumu mengine?
Nzuri, za wewe?
Safi kabisa. Imekuwa ni bahati nzuri sana kuweza kukukuta katikati ya mazoezi ya vijana wako ambapo unawaangalia na wewe kama sponsor. Kwanza ulilipokeeje jambo hili na leo pia umeipokeeje mafunzo ya vijana wako hapa ndani?
Oh, kwanza nashukuru kwa nafasi ambayo tumepata kusapotiana. Ehe, na nimeona vijana wana moto wa hali ya juu, wako very committed na wana discipline ya hali ya juu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo siku ya leo hapa na naamini kitu kikubwa kitatokea. So yeah, I'm excited.
Yeah, sawa. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda ni kwamba wewe ulisoma hapa hapa. Je, pengine unaona nini kwenye ikiwa wewe kama ni mdau wa sanaa na ubunifu ya urembo, lakini pia ni mtu ambaye ni expert ndani ya huo urembo. Unaona wapi soko la urembo baadaye, hasa kwa kizazi kama hichi ambacho kinakuja kushika nafasi za watu wengine ambao walikuwepo juu huko?
Well, soko la urembo ni kubwa especially ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo na hii spirit ambayo naiona hapa, naamini tutafika mbali zaidi kama tukiendelea kuwa na hii commitment ambayo iko hapa leo.
Sawa, kuna baadhi ya vitu umeshauri na nilisikia ukawa unawaambia vijana wako kwamba hivi ni marufuku, yani muda mwingine inatakiwa hiyo marufuku kabisa usitumie, na vitu vingine, lakini ukawashauri vya kutumia. Kuna kijana pia anakaa nyumbani anakuangalia na anakusikiliza. Ukiambiwa umshauri hasa kwenye swala la urembo, at least kidogo tu.
Okay, so kwanza urembo ni kitu ambacho ni very personal, ni kitu ambacho ni wewe mwenyewe unavyojiona na wala sio watu wanasemaje. Kwa hiyo unatakiwa tu uangalie vitu ambavyo sio hatarishi kwenye urembo wako, labda kwenye ngozi, kwenye nywele au kwenye mwili. Kuna bidhaa kabisa ina viambata ambavyo vinachubua, lakini bado watu wanataka wa glow. Kwa hiyo unabidi tu mwenyewe uangalie kitu ambacho au ingredients ambazo sio nzuri kwa afya, kwa sababu kuna makansa, kuna magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine mengi ambayo yanatokana na vipodozi ambavyo sio vizuri kiafya. Yes.
Sawa, sasa kwa kumalizia kabisa, natamani uwaalike wadau, lakini jimwaemwae kuelekea tarehe 13 kwenye jambo letu, unawaambia nini kuelekea Miss and Mr UDSM?
Okay, so nawaalika watu wote ambao wanapenda mambo ya urembo na sanaa waje siku hiyo, yani wote waje, na watu ambao wanataka kusponsor. Hiki ni kitu kizuri, kitawatia moyo, sio tu vijana ambao wamejitokeza, maana wako wengi, lakini hata wengine na miaka mingine ambayo inakuja. Yeah.
Asante sana. Huyo ni Madam Irene CEO kabisa mwenyewe ameweza kutupa machache yeye kama mdhamini, lakini pia mtu ambaye ana sponsor hili shindano katika sekta ya urembo. Mimi ni MC Kevo, by the way, bado tunaendelea kufanya mengi hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Stick around.